Shalom kanisa.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu, Jumamosi iliyopita Baba alisema siri iliyokuwa ndani ya moyo wangu ambayo ilikuwa ni mimi na mke wangu tu ndio tunayejua, kwamba mke wangu nilikuwa ninamuona kama sio mke tena kwangu. Nilikuwa namchukulia kama kitu cha ziada sana kwenye maisha yangu kwa sababu ya mambo ambayo yametokea nyuma. Kwa hiyo Baba Jumamosi akasema yuko mwanaume hapa amemuona mke wake si kitu, amemkanyaga, hafai.
Wow, wangapi nakumbuka ule ufunuo?
Na
Kuna mwanaume yuko hapa, Mungu anamuonya, umekuwa ukikaa na mke wako kama mnyama. Anasema umekaribia deadline kabla ya majuto ambayo yatakuwa makuu. Acha kumkanyaga mke wako kama takataka. Usipobadilishwa na ufunuo huu, maanake utabadilishwa na fimbo kama neno la Mungu halitakubadilisha. Nitakushangaa sana we mwanaume ikiwa unashindwa kumpenda mke mmoja tu. Sulemani mwenzako aliweza kupenda wanawake 1000 na akawahudumia wanawake 1000. Wewe unashindwa kumpenda na kumjali kamoja tu. Nawezaje kushindwa kumpenda kamke kamoja tu? How? That is being stupid. So ninakukemea kwa jina la Yesu. Na Mungu anasema umekaribia deadline. Kama utabadilika, it will be up to you.
Kwa hiyo wakati Baba anasema maneno hayo, ndani yangu najua ni mimi ninasemeshwa, lakini kimoyomoyo nilikuwa ninamuomba Mungu, Baba asiniite mbele. Ikatokea hivyo, Baba hakuniita mbele, maana nilihisi kama naogopa, kama natetemeka, nitashindwa kuongea. Lakini baada tu ya kumaliza ibada, wakati Baba anaendelea na kuombea watu wa mafungu ya 10, nilishindwa kustahimili kutoka nje. Nilipiga simu nikiwa nimekaa pale pale kwenye kiti changu, angalau nisikie kama mke wangu labda ananipenda au ameshanichukia. Nahisi nilikuwa nahisi kwa sababu redio ya kwangu pale nyumbani nimetoa spika moja nimeweka kwa nje kwa dirishani. Kwa hiyo akiwa nje anasikia, akiwa ndani anasikia. Kwa hiyo nikajua labda amejua ni mimi nasemwa na amegundua kwamba mimi ndo namfanyia hivyo vitu. Na Baba alimaliza kabisa kwamba mimi nina mke mmoja na Sulemani ana wake 1000 amewahudumia. Mimi mmoja ni
Unashindwaje kumjali mmoja?
Mmoja tu. Ilikuwa ni ngumu kuipokea. Kwa hiyo baada ya hapo nikatoka nje, nikampigia mke wangu simu, nikamwambia leo tunakula nini? Hapo nina